Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu Islam, mwanadamu kuthibiti na hali moja popote alipo wakati wowote utakaokuwa bila kuathirika na hali hiyo, ndio azima. Azimio imara na uthibiti na nguvu ya azimio ni pale mwanadamu akawa si muathirika wa mazingira. Mazingira ya siri yeye ana ucha Mungu, mazingira ya dhahiri yeye ana ucha Mungu, mazingira ya nchi yake yeye ana ucha Mungu, mazingira ya nchi nyingine haonekani na macho yanayomjua pia yeye ana ucha Mungu, kwa sababu yeye yuraqibullah, ndani ya moyo wake anazingatia kuwa Allah anamuona. Anapokuwa katika hali ya kwamba haathiriki na mazingira, katika kila hali anamwogopa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mja huyu anapata thamani kubwa. Hali ya siri, hali ya dhahiri, hali ya usiku, hali ya mchana, mazingira ya ushawishi na fitna na mazingira ya usalama wa imani yake. Msikitini ana takwa, basi vile vile na sokoni ana takwa. Katika kila hali akiwa na ucha Mungu, hiyo ndiyo quwwatul azima, nguvu za azimio. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa mafunzo haya kwamba sisi tusiwe ni waathirika wa hali wala nyakati. Kuna watu ukipita wakati kwao wanaathirika kutokana na wakati. Kadumu na iman na ucha Mungu kwa muda fulani, mara intakas, ameshaberukiwa na hali yake, kashaacha ucha Mungu, kashaacha vazi la dini, sasa hivi yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni halatul intikas, hali ya kuberuka katika hali. Na kuna wengine ambao wanadumu na hali moja, bali kila siku wanapanda juu katika ukaribu wao na Mola wao. Hilo ndo linalotakiwa kwa mu'min. Kwa hiyo kubadilika kwa wakati au sehemu kusimfanye mtu abadilishe ukaribu wake na Mola wake. Na ndiyo maana uchamungu wa Ramadhani kisha uasi wa Shawwal, watu wakaingia katika maasi, walevi wakarejea kulewa, wazinifu wakarejea katika zina. Hawa watu hawa hawana hakikatu taqwa, wala hawajachukua mafunzo ya Mtume ipasavyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari alipokea Tirmidhi rahmatullahi alayhi, na akasema hadithun hasan. Hadithi hii ndani yake imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqillaha haithu ma kunt, mche Allah popote ulipo, kila mahala. Kama ilivyokuwa mja anautaka msaada wa Allah popote alipo, hata akiwa katika hali ya faragha baina yake na Mola wake anamtaka msaada Allah. Washirikina ilikuwa wanapotingwa na tatizo na ikawamo katika bahari, chombo chao sasa kikakabiliwa na mawimbi, na ikawa mawimbi yanakuja kutoka kila mahala, na sasa ikawa wanakaribia kuzama na kuangamia. Da'u Allah mukhlisina lahu din, pale humuomba Allah wakamtakasia dini yake au aokoe. Lakini wakishafika tu katika mazingira salama, wanamsahau Mola wao, wanasahau kwamba huyo aliyewatia baharini akawaokoa ana uwezo wa kuwarejesha tena. Kuna watu wanaupata ucha Mungu wanapokuwa angani, ndege inapoyumba, na sasa ikawa watu wote wanakosa matumaini ya usalama, wakakimbilia kwa Allah kwa dua na dhikr. Hata walio mbali na Allah pale hukimbilia kwa Allah, lakini wakishaokoka bas wanarejea kwenye maasi yao, kama wale walio baharini. Falamma najahum ila albar idha hum yushrikun, akishawaokoa wakishafika tu nchi kavu, tahamaki ghafla wanamshirikisha Allah. Kwa hiyo muumini haathiriki na mazingira. Niko Zanzibar na ucha Mungu, niko Bangkok pia na ucha Mungu. Si Zanzibar kuna macho yanayonijua na kuniona, nitakuwa mcha Mungu, lakini kule hakuna anionaye. Na kuna watu wakitaka kufanya mambo yao husafiri hasa wakienda katika mazingira ambayo wao wanayaona kuwa ni salama, lakini kumbe ni mazingira hatari kwao, yamewasahaulisha kwamba Allahu raqib. Wameyachunga macho kwa sababu wanaona yanawaona, lakini hawajamchunga yule muonaji wa kweli ambaye anajua kila kitu. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako anakutazama. Kuna malaika wanavizia yale maneno na kuyasubiria neno gani atalitamka mja ili aliandike. Na ndio maana likaja neno raqib. Raqib ni mwenye kungojea, anasubiria litokee jambo tu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Basi na Allahu raqib, anawaona waja wake vizuri na anajua kila wanachokitenda. Qaribun raqibun, yuko karibu nao na anawatazama. Inna rabbaka labil mirsad. Na hiyo ndio sifatul ihsan. Sifatul ihsan, usiathirike na mahala. Niko hapa nina takwa, lakini niko pale sionekani, bas nitafanya yangu. Hapana. Hali ya dhahiri ninajichunga, hali ya siri ninafanya niatakayo. Hapana. Hali ya dhahiri na hali ya siri ni sawa kwa muumini. Inna rabbaka labil mirsad. Kwa hiyo la kwanza, ittaqillaha haithu ma kunt, mche Allah popote ulipo, katika mazingira yoyote, popote ulipo. Kama unavyolichunga neno lako mbele ya shekhe, mtu wa dini huyu, nachunga nitamke mazuri nisitamke mabaya, basi ukiwa na faraghani huko ujichunge. Uko na mazingira ya watu wanaotamka watakayo, wanazungumza watakayo, jichunge. Isijekuwa mbele ya watu wanaoheshimika unajichunga, kwingineko unazungumza utakalo. Hiyo itakuwa sio hakikatu taqwa. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah popote ulipo. Na la pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na baada ya kutenda ovu fuatilizisha kwa kutenda jema, ili jema hilo lilifute lile ovu. Na la tatu, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Popote unapoenda kuwa na akhlaqi nzuri. Tabia njema inaleta kheri, inaleta baraka na inamfanya mwanadamu afanikiwe. Kuishi na watu kwa tabia njema. Matatu haya ni nyasia za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Dharr ambayo pia imepokelewa na Muadh. La kwanza, mche Allah popote utakapokuwa, usitofautishe maeneo ya takwa. Takwa ni popote. Yunus yumo ndani ya tumbo la samaki ana takwa, karejea kwa Mola wake, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Alipomkumbuka Mola wake kule, makhraji alimwendea kule kule. Makhraj ni mtoko wa kutoka katika shida, mlango wa kuokokea. Na ndio maana Al-Qur'ani ikasema tukamuokoa kutokana na gham, al-gham. Falaula kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, lau asingekuwa miongoni mwa waletao tasbihi ingebakia katika tumbo la samaki yule mpaka siku atakayofufuliwa watu. Lakini kwa sababu penye takwa pana makhraj, tukampa makhraj kule kule. Njia ya kuokoka na kuepukana na kila tatizo na kuokolewa ni takwa. Yusuf alayhi salatu wassalam yuko jela na takwa, lakini alipokuwa katika mazingira ya kifalme na kushawishiwa na Imraatul Aziz, mke wa yule bwana mheshimiwa mtukufu, kamshawishi Yusuf pale, alimwogopa Mola wake Yusuf na Allah akamhifadhi katika maisha ya nyumba kubwa, na mwanamke aliyemshawishi mwanamke mwenye nafasi kubwa, na mazingira alikuwa faragha, lakini pale kawa na takwa. Aliposwekwa jela, kule kule jela akawa na takwa na anafanya dawa mpaka akamwambia, ya sahiba sijin a arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahid alqahar, amillahu alwahid alqahar, enyi wenzangu wawili katika jela hii, hivi miungu tofauti ni bora au mmoja mtenza nguvu?
Na hapo pia ana takwa ndani ya mazingira ya jela. Huyo ndio Yusuf. Na alipotolewa akawa waziri wa kusimamia mambo ya hazina na mali, pia akawa na takwa. Takwa katika kila hali. Si takwa wakati wa umaskini, mtu akipata utajiri hana takwa. Takwa yuko nchini mwake, akisafiri akienda kwingine hana takwa. Hapana, umfanyiaye takwa ile yupo katika kila mazingira, kila mazingira yupo. Na ndio maana yule mmoja akaambiwa, kun rabbaniyan wala takun ramadhaniyan au shaabaniyan. Kuwa rabbani, mtu wa Allah, wa Rabb, unayemwabudu ni Rabb, usiwe mtu wa Ramadhan. Unaathirika na Ramadhani, wewe una ucha Mungu, baada ya Ramadhani huna tena. Shaaban unafanya ibada nje hapo nasi hapana. Nyasi ya tatu hizi tuzichukue. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah popote utakapokuwa. Wa atbi'i sayi'ata alhasanata tamhuha, na baada ya kutenda ovu fuatilizisha kwa kutenda jema, ili jema lile lilifute lile ovu. Na jambo la tatu, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Nyasi ya hizo tatu zinamhusu sana msafiri, kwamba unokoenda kama utaenda na mambo matatu haya, bora sahau vitu kwenye begi lako la kusafiria, vitu muhimu muhimu, kuliko kusahau zadi hii, masurufu haya. Haya ndio masurufu ya safari. Masurufu ya safari makubwa ni takwa. Umesahau kukitia kitu kwenye begi, unaweza kupata chingine unakoenda, lakini ucha Mungu wako uchukue na mema ukayafanye baada ya ovu lolote utaloteleza. Na mtu akishajiona tu kateleza kwenye ovu, akusudia sasa kutenda jema, apania sasa kutenda jema, ili jema lilifute lile baya. Na la tatu, akienda kuishi na watu, kwa sababu anabadilisha mazingira, basi akijipamba na tabia nzuri popote atavutia. Tabia nzuri kila mahala inapendwa, wala tabia nzuri haichagui nchi wala eneo. Kama kitu kitamu, kitu kitamu huwa kitamu tu, na manukato mazuri ni mazuri tu. Ukiyapeleka nchi hii atakuwa mazuri, akiwa nchi ile mazuri, atapendwa na wote. Basi na akhlaq, akhlaq tayyiba ni kitu kikubwa. Mtu akikishika hicho, basi ndani ya dunia yake ataishi vizuri na akhira yake ataenda katika hali ya salama. Hizo ni nyasia kubwa tuzichue katika uhai wetu. Linnasi ammatan walilmusafirina khasatan, kwa watu wote kiujumla hayo mambo matatu, na kwa wasafiri khasatan wayachukue, ni mambo makubwa. Na ndio maana alipewa Muadh ibn Jabal mambo hayo. Na Muadh alipokuwa anapelekwa Yaman, kapewa mambo mbalimbali ya kumnufaisha katika safari yake hiyo, ili yawe ndiyo dira yake ya maisha, yawe ndiyo zadi yake. Allah akitaja masurufu ya safarini, anataja jambo la takwa. Watazawadu, na chukueni masurufu ya kutumia katika safari zenu za hija na nyinginezo. Fa inna khaira zadi attaqwa, kwani hakika masurufu bora ni takwa. Takwa msisahau, takwa ndio kila kitu. Takwa ni nini? Ni kufuata amri na kuacha makatazo. Allah ameniamrisha jambo fulani, amenikataza jambo fulani. Kanikataza kusengenya, sisengenyi. Kanikataza kutazama kwa jicho langu kisichofaa kutazamwa, hususan katika vitu vinavyotibua matamanio, katika simu, katika TV, katika hali halisa huko nje. Ina maana kwamba nilihifadhi jicho langu, nihifadhi ulimi wangu, nihifadhi sikio langu, nijilinde. Hiyo ndio takwa. Amri kusimamisha, ikiwemo amri kuu ya sala, na makatazo kuyawacha, likiwemo katazo kubwa kama vile la shirki, zina na mengineyo katika kabairu dhunub, madhambi makubwa. Tumuombeni Allah atupe taufiki ya kuchukua nyasia hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wetu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.